Risala TV lengo kwa jamii.
Risala 10 lengo ni kwa jamii.
Sio lazima kila mtu awe shehe, sio lazima kila mtu awe shehe, lakini ni lazima kila mtu ajue akida yake, kwa sababu kila mmoja wetu ataulizwa mbele ya Allah tabaraka taala akifanya mapungufu akujua akida yake. Hii ni akida ya Ahlusunna wal Jamaa, kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka sote tuwe ndanimo. Kwa hiyo mtu akisema kama mimi sijui akida hizo zenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, mbele ya Allah ana udhuru. Alihakikisha haya Sheikh Al-Fauzani, Allah mhifadhi, imamu wetu mkubwa, anasema man mata wa huwa yajhalu al-ilma ash-shar'i khususan al-ilma ad-daruri fa innahu yus'alu anhu yawm al-qiyama, atakayekufa na yeye ni mjinga wa elimu ya kisheria, yani Uislamu. Mmeona kusoma Uislamu inatangulizwa kuliko kusoma Kizungu. Kujua Kiarabu inatangulizwa kuliko kujua Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo Sheikh Fauzan kwa mdomo mpana anasema atakayekufa hajui elimu za kisheria ataulizwa kwanza siku ya Kiyama. Lakini sasa hasa zile elimu za dharura, yani za lazima. Kuna elimu kila Muislamu analazimika kujua. Huna udhuru ya kusema unaona bana, sisi tuko busy na makazi. Uko busy na kazi na ulimwengu umesha kunjamana kwenye kitabu, haungoji mpaka uende msikitini kusoma, ndani kwako kabisa unapata elimu utakazo. Ni wetu kujua ni wapi utazichukua sahihi, maana kuna watu wanajiogotea kwenye mitandao ya kijamii wanatoka wamepasuka. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kwa kifupi, hizi aqida ni lazima kuzijua. Ni wakati mrefu kiasi gani tumekuwa katika misingi ya watu wa Sunna. Hii misingi tuko msingi wa kwanza, na msingi wa kwanza una migawanyo mingi, uko na migawanyo misita, uko na migawanyo sita. Leo tuko kwenye mgawanyo wa sita wa mwisho, kipengele chake cha pili, masala ya makadara. Wengi yanatuvuruga, yanatuchanganya. Wengi kwenye masala ya makadara tunaamini kama jinsi walivyokariri Mu'tazila, watu wa lojiki, wale ambao walikufurishwa na masalafi wakabidilishwa. Wengi miongoni mwetu katika masala ya makadara tu katika hili kundi, lakini hatujitambui. Kundi gani? Nasema kama Allah hakupangaga makadara, haiwezekani Allah tupangia tuingize motoni. Hamkumsikia mtu mmoja ameuliza swali kwenye darasa lililoisha, maanake sisi tuko viparata, Allah anatucheza dami. Hana oga aliyeuliza swali hili, maanake wazi kabisa kama hakubali makadara kama yalivyo, tukimzania vibaya kwa matamshi ya swali lake, lakini akiwa sivyo ilivyo, basi atusamehe. Lakini dhana mbaya inamstahiki kwenye matamshi ya swali lake hilo. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba watu wengi tu kwenye manhaj ya Mu'tazila Alqadariya katika masala ya makadara. Hatukubali kwamba Allah aliwapangia watu wa peponi akawapanga pia na wa motoni. Hatukubali utashi wa Allah tabaraka wataala. Walmuwaffaq wassaid man qabila dhalika kullah, lakini aliyowafikishwa na Allah na atakayeishi maisha mazuri ni atakayekubali yote hayo. Sheikh anasema ahlu sunnati wal jamaa. Leo tunaenda kwenye kipengele cha mwisho cha makadara. Kipengele cha kwanza ukikichunguza, umejikita sana kwenye pointi ya matakwa ya Allah kwamba wama tashauna illa an yasha Allah, hamwezi mkataka mpaka yale Allah aliyotaka. Walaqad radda Allahu ta'ala ala almushrikina hina ihtajju bilqadari biqawlihi ta'ala, Allah aliwaradi washirikina walipojitetea kwa makadara akasema, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala haramna min shay, watakwambia washirikina lau Allah angetaka tungefanya shirki wala baba zetu wala tungeharamisha lolote. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana, hivyo ndio jinsi walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao wakapata madhambi. Yaani utakalia tu makadara ni makadara, unaingia motoni kwa sababu makadara. Utakalia ni makadara, ni makadara ya kutokea puani, uko unafafaha makosa ya kutokea puani tu makadara. Ewana, acha kuendelea na hili jambo utaumia. Ni makadara, kama utaumia ni makadara, utaumia shekh. Ewana, huyu mwanamke atakuoa, huyu mwanamke atakupeleka pabaya, huyu ana msimamo mzuri. Nimeshampenda, ikinitokea ibada kwa Mungu alipanga. Karibu. Tafadhali. Ewana, hii njia unapita gari nyingi, sio nzuri hii. Tazama vizuri. Likitokea baba Mungu atakao alipanga. Sawa. Sawa. Usichagulie vitu vibaya eti Mungu alikupangia. Faradda Allahu jalla wa ala alayhim kadhbahum biqawli tabaraka wa taala qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Allah akawaradi akawaambia, nyinyi mshaona makadara tumekupangieni mpaka mkalie shiriki, mkalie mnafanya vitu vibaya eti ni makadara. Mshaona? Kweli Allah anambia tushawapangieni, lakini nionyesheni mmeshaona. Hii elimu yangu mimi mwenyewe, in tattabi'una illa dhanna in antum illa takhrusun. Wewe kufanya madhambi eti Allah ndio alikupangia ni kufuata dhana. Uko unazania wewe, unamzania Allah. Fanya khairi, Allah kwa kupangia khairi. Wa sunnah wal jamaa ya'taqiduna anna al-qadara sirru Allah ta'ala fi khalqihi. Watu wa sunna wanaona kama kadara ni siri ya Allah kwa waja wake. Lam yattali alayhi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Hakuna malaika wa karibu alishaona makadara wala mtume aliyetumwa kipenzi cha Allah anajua makadara ya Allah alipangia watumia kwake peke yake. Wala ya'lamu ahadun min al-khalq illa ba'da wuqu'ihi. Hakuna mtu anajua makadara isipokuwa yatokee. Kumbe Allah alipanga hichi. Wataamuq wan-nadharu fi dhalika dalala. Na ukitaka kufanya kupiga mbizi kwenye mambo ya makadara, yani unataka ujue makadara, unajua mpaka ndani kabisa, upotovu tu, uko mpotovu shekh, au upotovu. Lianna Allah Ta'ala tawa ilma al-qadari an anamihi wa naahum an maramihi, kwa sababu elimu ya makadara Allah tabaraka wa taala aliitoa kwa waja wake akawanyang'anya. Hamwezi mkajua makadara undani wake. Wewe ni kuamini tu hivyo jinsi ulivyoambiwa, kama uko na matashi, uko na utashi wako na Allah yuko na utashi wake, utashi wako unafuata utashi wa Allah, kusha kazi. Sasa utashi wangu ukoje, uko vipi? Utakuwa mwenda wazimu shekhe.
Man fakkara fi dhati llahi sara majnuna. Hii neno nimewahi kusikia kwa mmoja katika masheikh, simkumbuki, anasema Ibn Qayyim amesema, nishalitafuta sijalipata, pamoja na upungufu wa bahthi. Anasema kwamba atakayejifikiria kumuhusu Allah, ajue mambo ya Allah undani, utakuwa mwenda wazimu. Qala Allahu ta'ala, anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye haulizwi afanyayo, atakuulizeni nyinyi. Kwa hiyo elimu ya makadara ndio hivyo. Kama umeshaielewa alhamdulillah, mshukuru Allah. Kama hujaelewa sema warasikhuna fi ilmi yaquluna, wana wa elimu wanasema tunaamini, kullu min indi rabbina. Wa ahlu sunnati wal jamaa yusallimuna tasliman mutlaqa liqawli llahi ta'ala, watu wa sunna wanakubali kauli ya Allah, tena wanasalimisha kwa ukamilifu. Allah anasema kul kullu min indillah, kul kullu min indillah, ya khair na shari yote yanatoka kwa Allah. Kwa sababu hii aya ilikuwa inazungumzia mambo ya ndio ile aya tumeanzia ma asabaka min hasanatin juu yake Allah anasema ainama takunu yudrikum almaut walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatu yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indika kul kullun min indillah. Wakipatiwa na uzuri wanasema ni kutoka kwa Allah, wakipatiwa na vibaya wanasema kutoka kwako, ndio umeleta mkosi. Waambie hivi yote yanatoka kwa Allah. Kama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna hadith, kwa nini hataki kuelewa? Wayuhajuna bihi man khalafahum, tena wanamtengenezea hoja mwenye kupinga makadara na wanamhoji na wanamuelewa. Wa bil imani sahihi alqadar kama kana yu'minu bihi salafu salih min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'in bi ihsan yusbihu al-'abdu 'abidan li rabbih haqqan. Ukiwa na imani sahihi hii tumefundisha makadara, ndivyo jinsi walivyokuwa naamini masalafu salih waliotangulia, maswahaba na matabiina na wanafunzi wao. Ukiwa hivyo, ukiamini vitu tulivyofundisha, wewe ndio unakuwa mja mwema, unamfuata Allah, unamwabudu Allah kweli. Huu ndio mwenendo wa masalaf kwenye makadara. Ukienda ule mwenendo kwamba Allah shagapanga, si hatuna utashi, ni mwenendo watu wa bid'a. Ukienda ule mwenendo mwingine wa kusema kwamba Allah hakutupangia, hawezi kutupangia, akatuingiza motoni atakuwa alitudhulumu, huko kwenye mwenendo watu wa bid'a, watu walioshika. Fayakunu ma'a alladhina an'ama Allahu ta'ala alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa kafa bihadhihi as-suhba ghibtatan wa sa'ada. Utakuwa miongoni, ukiamini makadara hivi tulivyofundisha, utakuwa miongoni mwa wale ambao Allah aliwaneemesha manabii na wakweli na mashahidi na watu wema, na imetosha kuwa pamoja na hao kuonewa wivu, na inatosha kuwa ni maisha mazuri. Tumalizie hapo, tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni, wallahu a'lam.
Risala 10, lengo ni kwa jamii.